Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu
Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nzuri ya leo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia.
huokoa.
Tumeweza kuingia katika siku hii nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Baba yetu amekuwa ni mwaminifu katika maisha yetu haya ambayo kila siku mambo yanakuwa yanabadilika. Changamoto zipo nyingi za maisha na watu wanakuwa wanapitia, lakini yeye amekuwa ni mwaminifu katika maisha yetu. Na siku ya leo tunakwenda kuangalia upendo wa Mwenyezi Mungu ambavyo anavyoendelea kutujalia kila kunapokucha. Kwa hivyo wanadamu kwa sababu wanapitia changamoto nyingi, Mungu anazidi kuwa mwaminifu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Basi na siku ya leo mimi mtumishi wake nimekuja kwenu nikiwa na somo zuri ambalo Baba amenijalia kuja kuzungumza pamoja na ninyi. Basi na siku ya leo liko somo ambalo tunatamani kujifunza kwa pamoja, nalo linacho kichwa kinachosema kumbukumbu isiyosahaulika. Kumbukumbu isiyosahaulika. Kumbukumbu isiyosahaulika. Wako watu wamejaribu kuweka mambo mengi sana katika maisha yao. Ziko kumbukumbu nyingi ambazo mwanadamu anajiwekea. Wako watu wanaandaa wosia. Wosia ni jambo zuri. Ni jambo ambalo linamuweka mtu kuwa salama na kuiweka familia yake ambayo anayo baada ya kupatwa mauti awe salama. Kwa hivyo jambo ambalo ni zuri sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini kiko kitu kingine ambacho mwanadamu anajiwekea, anaweka kumbukumbu kwa ajili ya maisha ya baadaye. Nalo pia ni jambo zuri. Lakini Mungu naye anayo mambo anayoyaweka kama kumbukumbu kwa wanadamu. Basi nikuombe tuweze kutembea pamoja katika somo la leo, nikualike tuweze kufanya ombi, tuingie katika somo zuri. Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba uwe pamoja na sisi. Tembea pamoja na sisi katika somo zuri la kumbukumbu isiyosahaulika. Baba, utubariki kwa jina lako Yesu, amina. Somo la leo limejengwa katika kitabu cha Luka sura ya 17. Sura ya 17 aya ya 32. Maandiko matakatifu yanasema, mkumbukeni mkewe Lutu. Mkumbukeni mkewe Lutu. Maandiko hayasemi mambo mengi sana, lakini neno la Mungu linabaki kubaki ya kwamba mkumbukeni mkewe Lutu. Mkewe Lutu ni nani? Na kwa nini Mungu anatamani tumkumbuke? Je, kwa nini Mungu hakuona watu ambao walikuwa wakifanya mambo makubwa katika dunia hii, lakini yeye akatuambia mkumbukeni mkewe Lutu? Tena Yesu mwenyewe ambaye alikuja hapa duniani akaishi na wanadamu, akaishi katika maisha ya kawaida, akaishi katika maisha ya wanadamu watendao dhambi, lakini ajabu, yeye Kristo hakutenda dhambi. Lakini leo anatuambia mkumbukeni mkewe Lutu. Liko jambo gani ambalo Mungu anatamani kutufundisha katika siku ya leo? Kwa nini Yesu asiseme mkumbukeni Ibrahimu? Ibrahimu ambaye alichaguliwa na Mungu, aliitwa na Mungu, alikuwa ni rafiki yake na Mungu. Ibrahimu ambaye aliambiwa mtoe mwanao wa pekee ambaye ni Isaka kwenda kumtoa ili awe zabihu. Ibrahimu hakuwa mbishi, alimchukua Isaka, alichukua na akatayarisha kila matayarisho yaliyokwenda kwa ajili ya kutoa zabihu. Jambo la ajabu, Ibrahimu hakumhoji Mungu, ndiyo maana akamchukua na akamfanya kuwa rafiki yake. Lakini Yesu hakusema mkumbukeni Ibrahimu. Imani iliyoje iliyo ndani ya Ibrahimu, lakini Yesu akasema mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa nini Yesu asiseme mkumbukeni Musa? Musa ambaye alikuwa ni kiongozi mashuhuri, aliyeongoza watu ambao walikuwa wanamtukana, aliyeongoza watu ambao walikuwa wana manunguniko. Musa ilifika wakati akatamani hata apoteze maisha kwa ajili ya kundi la wana wa Israeli. Lakini Musa alifananishwa na Yesu Kristo, namna alivyokuwa mpole, namna alivyojichukulia juu ya kundi la wana wa Israeli. Jambo la ajabu, Musa, Yesu hakusema mkumbukeni Musa namna alivyofanya uongozi wake, lakini Yesu akasema mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa nini Yesu asiseme mkumbukeni Yakobo? Kwa nini Yesu hakusema mkumbukeni Yakobo? Yakobo ambaye alipambana na malaika usiku ule, alipambana na malaika usiku ule hata akamshinda na akabadilishwa jina akaitwa Israeli. Kwa nini Yesu asiseme mkumbukeni Yakobo? Kwa nini Yesu asiseme mkumbukeni Yakobo? Na bado wako mashahidi na watu waliodumu katika imani. Yesu hakusema mkumbukeni, wakumbukeni. Tazama wale akina mama waliokuwa wakilia pale msalabani katika eneo la Goligota ambapo ni fuvu la kichwa. Yesu ambapo alikuwa akiangikwa, ina maana Yesu hakuona zile sura za wale akina mama ambao walikuwa wakimlilia, wanamlilia. Yesu hakusema wakumbukeni hao akina mama, bado anasema ya kwamba mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa nini Yesu aseme mkumbukeni Lutu, mkewe Lutu? Mkewe Lutu alikuwa ni nani? Katika kitabu cha Biblia kimemweleza waziwazi mkewe Lutu alikuwa ni nani. Kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 aya ya 6 na ya 8. Maandiko matakatifu yanasema, tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu na akaifanya kuwa ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu. Baada ya haya akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi na hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yeye yenye haki siku baada ya siku. Mkewe Lutu huyu alikuwa ni mwanamke aliyeolewa na mwanaume mwenye haki. Kwa hivyo alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameona watu ambao Mungu mwenyewe amewachagua. Jambo la kujifunza katika kisa cha mkewe Lutu. Mkewe Lutu kwanza alikuwa ameolewa na mwanaume ambaye Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye haki. Lakini jambo la pili, mjomba wake ambaye alikuwa ni mjomba wa Lutu aliitwa Ibrahim, ambaye alichaguliwa na Mungu kuwa yeye ndiye baba wa imani. Kwa hivyo mama huyu mkewe Lutu alimuona Ibrahim ambaye alikuwa ni mjomba wake, na alimuona Ibrahim akitoa zaka kwa Melkizedek, ambaye Melkizedek alikuwa ni mfano wa mwana wa Mungu, alikuwa ni mfano wa mwana wa Mungu. Lakini huyu mama bado kuona mumewe alikuwa ni mtu mwenye haki, kumwona Melkizedek alikuwa ni mfano wa Mungu, bado mkewe Lutu aliwaona malaika. Katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa kwanza na wa pili, aliwaona malaika ambao walikuja ndani yake wakamshika Lutu ili kumtoa Sodoma na Gomora. Ndugu zangu, nawaambia kwamba Mambo ambayo Mungu anayatenda katika maisha ya wanadamu. Inawezekana ukaishi sehemu ambayo uchafu, ufisadi unatendeka, lakini Mungu ameweka hapo roho yake na watu wake. Sodoma na Gomora ilikuwa ni mji ambao watu wengi walikuwa wanajihusisha na mabaya, lakini bado Mungu alikuwa ameweka watu wake sehemu hiyo. Alikuwa ameweka watu wake sehemu hiyo. Kwa hivyo mkewe Lutu alikuwa na fursa za kidini. Bwana Yesu asifiwe. Mkewe Lutu alikuwa na fursa za kidini ambazo hata mimi na wewe tunaweza tukawa nazo. Inawezekana wewe ndugu yangu unayenisikiliza, huenda uko vizuri katika kusoma neno la Mungu. Inawezekana unasoma Biblia kwa mpango, inawezekana unayo miongozo kujifunza Biblia, lakini bado ukawa mfano wa mkewe Lutu. Mkewe Lutu alikuwa ana fursa zote za kidini. Mkewe Lutu alikuwa na fursa zote za kidini. Mkewe Lutu alikuwa na sababu zote za kulisi uzima wa milele. Lakini ajabu nakwambia ndugu yangu, mkewe Lutu aligeuka akawa nguzo ya chumvi. Inawezekana hata wewe unayenisikiliza leo unaweza ukawa miongoni mwa watu walio waaminifu. Unaweza ukawa miongoni mwa watu walio waaminifu, lakini ukawa nguzo ya chumvi. Angalia namna mkewe Lutu mambo yalivyokuwa. Je, nakuuliza msikilizaji unayeendelea kunisikiliza, dhambi ya mkewe Lutu ilikuwa ni ipi? Dhambi ya mkewe Lutu ilikuwa ni ipi? Je, ilikuwa ni kugeuka nyuma? Au dhambi ya mkewe Lutu ilikuwa ni ipi? Maandiko na vitabu vinaeleza kwamba dhambi ya mkewe Lutu haikuwa kugeuka nyuma. Jambo dogo ambalo linaonekana kwa watu, kugeuka nyuma ilikuwa ni kitu kidogo sana ambacho hata wewe ukiambiwa ugeuke nyuma au ukiambiwa uvae uhusika wa mkewe Lutu, inawezekana hata wewe ungegeuka. Lakini vitabu vinaeleza kwamba mkewe Lutu alikuwa amejaza mambo ya ulimwengu. Kwambia ndugu yangu, moyo wa mkewe Lutu ulikuwa umejaza ulimwengu, na ulimwengu ulikuwa umeujaza moyo wa mkewe Lutu. Kwa hivyo mambo yote yalikuwa yakifanyika duniani yalikuwa yapo ndani ya mkewe Lutu. Ikiwa ni uasherati, mkewe Lutu alikuwa na ufahamu. Ikiwa ni uchafu, mkewe Lutu alikuwa na ufahamu. Ikiwa ni mitindo mibaya ya dunia, mkewe Lutu alikuwa anaifahamu. Nakwambia ndugu yangu ya kwamba leo unayenisikiliza, inawezekana hata wewe ukawa unazo fursa zote za kidini, lakini dunia ikawa imeujaza moyo wako. Lazima ufanane na mkewe Lutu. Lazima ufanane na mkewe Lutu. Dunia ikiujaza moyo wako na wewe ukajaa duniani, inawezekana ukawa unahudhuria kanisani, ndio. Inawezekana ukawa na sifa ya kwamba ukaitwa Mkristo, lakini moyo wako unaeleza kitu gani? Moyo wako unaeleza kitu gani? Mkewe Lutu moyo wake ulikuwa unaeleza machafu, mabaya ambayo ulimwengu ulikuwa ukitenda. Nakwambia ya kwamba mkewe Lutu alikosa fursa ya kuingia, ya kuelekea katika nchi ambayo baba alimpatia mmewe Lutu, ambayo baba huyu alipewa kuondoka katika adhabu. Ndiyo maana ndugu yangu nakwambia ya kwamba malaika wa Mungu walimlazimisha hata Lutu kutoka Sodoma na Gomora, wakamshika mkono ili kumtoa katika adhabu. Na leo nakwambia Mungu iko sauti yake inayokwambia wewe unanisikiliza ya kwamba iko sauti ambayo Baba anahitaji usikie ndani ya moyo wako na uitii, ili akupeleke mahali ambapo wewe haujafikiri. Wako watu ambao walianza vizuri. Wako watu ambao maandiko, vitabu vya imani vinaeleza waziwazi, walianza vizuri, walitembea na Mungu, mianzo yao ilikuwa ni mizuri, lakini misho yao ilikuwa sio mizuri. Yuko mtu mmoja aliyeitwa Samsoni. Samsoni yeye alikuwa ni jemedari wa vita aliyepigana na Wafilisti akawashinda. Mwanzo wake ulikuwa ni mzuri na alizaniwa ya kwamba Mungu amemtuma, lakini angalia mwisho wake. Aliamua, alisikiliza sauti ya mwanamke na hata akapotea. Kwa hivyo wako wengi. Yuko Yuda ambaye alikuwa akitembea na Yesu hatua kwa hatua, alikuwa akitembea na Yesu. Lakini ndugu zangu, nakwambia Yuda baada ya kuona ya kwamba amekuwa ni muasi, aliangamia, aliacha kujishusha na akaamua kufanya maamuzi ya kujinyonga. Nakwambia ndugu yangu, inawezekana ukawa unazo fursa zote za kidini, lakini kama hautaweza kutembea katika Kristo, Baba atakuacha. Yuda yeye alikuwa anatembea na Yesu mara kwa mara, lakini moyo wake ulikuwa unaangalia pesa. Ndiyo maana leo tunajifunza kisa cha mke Lutu, ambaye yeye huyu naye alikuwa yuko vizuri katika mambo ya dunia. Ndugu zangu, nawaambia wako watu wengi waliohudumu katika imani, waliokuwa wahudumu katika kanisa, lakini walipotea baada ya kuacha maelekezo ya Mwenyezi Mungu alivyosema. Hata wewe ndugu yangu unanisikiliza, yako mambo madogo madogo ambayo naona ya kwamba haya mambo ni ya kawaida, lakini yanakupeleka katika uangamivu. Mkiri Kristo ili yeye aweze kukusaidia. Mkewe Lutu, hakuna aliyeweza kutambua ya kwamba yeye ndiye mwasi. Hata mumewe hakufahamu ya kwamba mkewe aligeuka nguzo ya chumvi kwa sababu gani. Na hata wewe unayenisikiliza, unaweza ukawa ni kiongozi wa kanisa, ndio. Unaweza ukawa ni mzee wa kanisa, ndio, lakini sio fursa ya kuwa na uzima wa milele. Unaweza ukawa na mambo mazuri ambayo unaweza ukahudumu katika kazi ya Mungu, lakini kama utaamua kumwacha Mungu na moyo wako ukawa unafuata dunia, hakika wewe hautashika na hautauona uzima milele. Angalia ambaye aliyemgundua mkewe Lutu ya kwamba haya anayoyawaza sio mema. Mwanadamu hawezi kuona moyo. Mwanadamu hawezi kugundua kwamba moyo wa fulani unawaza kitu fulani, moyo wa fulani unawaza kitu fulani. Lakini Yeremia sura ya 17 aya ya 9 na ya 10, maandiko matakatifu yanasema kwamba moyo huo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana. Neno la Mungu linasema waziwazi kwamba moyo una ugonjwa wa kufisha, hakuna mwanadamu awezaye kujua. Inawezekana ukaona dhambi fulani ndugu yangu, inawezekana ukaona uovu fulani ndugu yangu, umeuficha, sisi wanadamu hatuoni, lakini ni nani awezaye kuona? Mstari wa 10 nasema, mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa kweli anasema yeye anavijaribu viuno, yeye anaujaribu moyo. Ndugu yangu, nakwambia ya kwamba mama, leo somo letu limekuja wazi ya kusema Mungu wa mbinguni anatamani kumbukumbu iliyowekwa sisi wanadamu tuwe miongoni mwao ambao tunamkiri Kristo ya kwamba yeye alikuja duniani akafa msalabani kwa ajili ya maisha haya, akafa msalabani kwa ajili yetu. Ndiyo kumbukumbu iliyowekwa sisi wanadamu. Siku ya leo Mungu anahitaji tujitoe kwake. Siku ya leo watu wanatamani kuona uso wa Kristo, lakini ndugu yangu nakwambia, yuko mwana-kondoo, yuko Yesu Kristo Aliyekuja duniani ajuaye kusoma mioyo ya watu. Na leo ndugu yangu anakuita. Leo anatamani utoe maisha yako kwake. Leo anatamani wewe uachane na mambo ya dunia. Leo anatamani umkiri yeye katika maisha yako. Yeye anatamani atengeneze upya maisha yako. Inawezekana ulimwengu ulikuwa umejaza moyo wako. Inawezekana ulimwengu ulikuwa umejaa na kufunika kila aina ya uzuri ndani ya moyo wako. Lakini leo Baba wa mbinguni anakuita. Baba yetu wa mbinguni anakuita. Roho anazungumza, Roho anaona waziwazi ya kwamba uliyekaa mahali fulani, inawezekana uko uovu wa namna fulani ambao wewe unaujua, moyo wako unafahamu, mimi siwezi kutambua. Jioni siku ya leo Baba anatamani utoe maisha yako kwake. Baba anatamani umkiri katika maisha yako ili yeye aweze kuingia, aufishe moyo, autakase moyo, ili wewe uweze kuishi ndani yake. Mungu anatamani kutoa maisha yako. Mungu anatamani arekebishe maisha yako. Yuko mmoja anasema, Baba, nimekubali ya kwamba wewe ndiye ujuaye kusoma mioyo, nami leo najitoa kwako. Baba yuko tayari kurekebisha maisha yako, yuko tayari kurekebisha maisha yako. Njoo mpendwa, mwamini leo, na yuko tayari kusikiliza na kujaza mazuri ndani ya moyo wako. Mwamini leo, mwamini leo, jitoe kwake, jitoe ili yeye aweze kurekebisha maisha yako. Baba akubariki. Wewe unaona haja kwamba yeye ni wa muhimu, yeye ni wa msingi. Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu akubariki sana. Wako watu leo mahali hapa wamejitoa kwa ajili ya kumkiri Kristo. Baba mbinguni na wabariki, nami ninavyokwenda kuomba na kuwabariki. Mungu awatakase na atakase mioyo yenu, aiweke kinga. Baba mbinguni, tunaomba ukatubariki. Watu wako wamejitoa kwa ajili ya kukiri ya kwamba wewe ndiye unayejua kutakasa mioyo yao. Wafunike kwa damu yako, wajaze furaha kwa jina lako Yesu. Amina.
Tumesikia